Kwa nini unanitoa ofisini kwako? Justin, nataka kuongea na yule mwanamke.
Hivi unajua hili ni eneo langu la kazi? Sikiliza nikwambie Felicia, ulichokiona najua kimekuharibu ubongo wako, lakini sio kitu chochote. Wewe nenda nyumbani, tutazungumza baadaye.
Justin, wakati uliponikubalia kwamba kuwa na mimi, ina maana ulikuwa unanitania? Ina maana ulikuwa huna malengo yoyote na mimi? Maana yake ni nini hii Justin? Kitu ulichokifanya kabisa mimi sijakipenda hata kidogo. Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Justin, wewe ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya kupita maelezo. Halafu unawezaje, yani unanisaliti na yule mwanamke? Ndio maana siku ile nilipokuja, nilipomtizama alikuwa ananiangalia kwa macho ambayo sikuyaelewa hata kidogo.
Hebu nisikilize nikwambie, mimi sijaoa na sina pete katika kidole changu. Na nisikie vizuri Felicia, usije ukaniharibia ugali wangu kwa upuuzi wako. Umesikia? Kama alivyoondoka ule mwenzako ndivyo utakavyoondoka na wewe. Tafadhali niache nitulize kichwa changu, nina mambo mengi sana ya msingi ambayo ninatakiwa niyafanye. Muda wa kukaa hapa na wewe kuleta vurugu hapa haitokusaidia kitu chochote. Nikwambie tu, haitokusaidia kitu chochote. Ondoka katika ofisi yangu, nenda nyumbani, nimeshakwambia nitakufuata nikitoka.
Baada ya upendo wote niliokupatia, niliamua kumsaliti rafiki yangu kwa sababu yako, lakini bado hujaliona hilo. Hukuliona kama nakupenda. Justin, wewe ni mwanaume wa namna gani? Unajali hisia za mtu kweli? Unajua kweli kama huyu mtu ana hisia? Justin, why? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunichezea mchezo? Kwa nini umeamua kunifanya kama mpira alafu unanifukuza? Kwa nini lakini?
Hakuna mchezo wote ambao nimekufanyia. Umesikia? Siwezi kumkisi bosi wangu. Ha? Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie Felicia, kama nilivyokutangulia kukwambia hapo awali, mimi si mume wa mtu. Kama unavyoniona ndivyo nilivyo. Nilikupa wewe majukumu ya kuwa karibu na mimi kama rafiki wa karibu mpaka tutakapopendana, lakini naona sasa hivi hata uhuru wangu binafsi unauingilia.
Ah, ama kweli sikujua kama Justin wewe ni mnyama hivi. Unalia nini hapa? Una shida gani eh? Hata kama kulia jamani, si uende ukalilie nyumbani kwenu, ndani kwenu, unakuja kulia hapa nje. Una matatizo gani wewe?
Siwezi kulilia ndani, mama amenifukuza. Ni kwa sababu nilikataa kumwandalia mwanaye maji kwa wakati, na nilikuwa napika, nikamwomba tu aweze kujiandalia mwenyewe ili niweze kumalizia kupika nisiunguze chakula, mama yake asije akagomba. Lakini yule anaonekana amekuja kumwambia mama yake vitu tofauti. Kwa hiyo mama ndo amenifukuza, ndo maana niko hapa nje. Mimi nimechoka manyanyaso.
Yule binti mkubwa naye anaandaliwa maji. Hivi kwa nini nyinyi mabinti mnakubaliki kuja kupata shida katika majumba ya watu? Kwani nyinyi hamna makwenu? Unawezaje kukaa kwa mtu akakunyanyasa na bado ukaendelea kuwepo? Eti wewe Ruthi, we ni mtoto mdogo. Sikiliza nikwambie binti, usikubali mtu akakunyanyasa eti kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa ndani, wakati unamsaidia kazi kibao. Angekuwa na uwezo si angefanya yeye? Yule mtoto mkubwa ambaye anafanya kazi zote ndo akuja kukusumbua wewe kumwandalia maji bafuni? Upuuzi gani huu?
Ndiyo, anaandaliwa maji na kupelekewa kila kitu anachokitaka. Kwa kweli mimi nimechoka. Alafu yule binti hana kauli nzuri, huwa ananijibu vibaya na wakati mwingine ananitukana. Mama Bisola, sio kwamba sitaki kurudi nyumbani kwetu, natamani kurudi, lakini hapa tunapozungumza bosi hajanilipa mshahara wangu hata kidogo, na sasa imepita miezi kama 8. Sina nauli hata ya kwenda nyumbani, sina pesa yoyote. Labda kama utanisaidia.
Hajakulipa? Inawezekanaje asikulipe? Hii haiwezi kuwa sawa. Na wewe umekaa tu, yaani kama ndezi ambaye amekatwa ulimi. Hatimaye sasa unaondoka katika nyumba yangu, kwa sababu nilikuwa nawaza ni lini hii nyumba itapungua watu. Naona umeamua kuondoka, umefanya uamuzi wa busara, nakwambia, na utaufurahia. Nenda, kama unasaidiwa na Frenki atakusaidia nyumbani kwenu. Ba mkubwa ana watoto wake, ana familia yake, inabidi akae na watoto na familia yake waweze kufurahi. Nyinyi watu wengine ambao mnakuja tu, inabidi muende huko, mtasaidiana mkiwa huko.
Afadhali.
Mamkubwa, naona ndo kitu pekee ulichokuwa unasubiria mimi niweze kuondoka. Naona umefurahia sana, na ikiwezekana nenda kafanye sherehe kabisa. Mamkubwa, wewe mtu mbaya, mtu hawezi kukaa kwako kwa amani, yaani ni mpaka umfanyie visa visa. Na mimi nasema tena, mimi nashukuru umenifunza na kunijuza wewe ni mtu wa namna gani. Na niseme tu mamkubwa, huu mguu wangu tena ukifika hapa sijui, sio mimi, labda siwezi hata kusogea hapa.
Usogee unakuja kufanya nini? Huna wazazi kwani? Unasogea wapi? Wewe Emily, nenda kwa baba na mama yako ukasome nyumbani kwenu. Hata kama kuna kibatari utasomea hicho hicho, kwa sababu wakati kina Frank walikuwa anasoma hata iko kibatari sijui kama kilikuwepo na mafuta taa. Unanisikia vizuri? Lakini waliweza kufaulu. Na yuko wapi baba yako mkubwa? Ana kampuni yake. Sasa wewe maisha ya kwenu yanakukimbizaje ushindwe kusomea pale?
Sawa mamkubwa, nimekuelewa lengo lako la kuntilia uharo ili niweze kuondoka. Kwa kweli siwezi kufa, nitarudi nyumbani kwetu, lakini nakuhakikishia mamkubwa, pesa huwa zinakuja na pesa huwa zinapotea. Ipo siku na mimi nitakuwa nakusumbua kama wewe ulivyonisumbua. Mamkubwa, usifikiri kila wakati utazishika pesa, hutozishika kila wakati, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anazizungusha kwa awamu. Nadhani umenielewa.
Hebu toka wewe, uje ushike pesa wewe. Hata kusoma kwenyewe sijui kama unasoma. Na dua lako la kuku unafikiri litampata mwewe. Kichwa kama kipanga bwana. Nenda bibi we, tutolee vumbi ndani kwetu.
Nashukuru mamkubwa mwenye bangalo.
Aisee mwanangu, nashindwa kuelewa. Pale nyumbani panakuwa sarakasi tu. Kila siku nikifika nakutana na mapya. Sasa hivi Emily ameniambia anataka kurudi nyumbani kwao. Nitamsaidia akiwa nyumbani kwao. Alafu nikimuuliza ni nini changamoto ni hizi za yeye na mama yake mkubwa. Yaani sijui si ana matatizo gani. Mama yako huwa ananiweka katika wakati mgumu sana. Sijui anaweza kukaa na nani. Na mimi kwa sasa nimeamua tu kukaa na kumtizama. Mimi nadhani mzee wangu Emily amefanya jambo la maana na busara, kwa sababu ninavyomjua mama asingeweza kumwacha mama. Mimi mwenyewe kuna wakati najaribu kujiuliza, hivi asingekuwa mama yangu ingekuwaje? Nakosa majibu. Lakini mzee wangu ndo mke wako na ndo mama yetu, tunafanyaje sasa? Inabidi tumvumilie. Hamwezi kuwa mnaendelea kugombana katika hizi hatua mlizofika. Baba, nyinyi mmeshakuwa watu wazima sasa. Yaani kila siku nikifika ni maneno, masengenyo, manini, ili mradi tu kuwe na hakuna utulivu. Lakini hata mimi nimekuja kufikiria nikaona it is better nikawa namsaidia nyumbani kwao. Unajua, nilianza kumsaidia Emily akiwa mtoto mdogo ili aweze kumsaidia ndugu yangu. Lengo kubwa ni kwamba nilifikiria siwezi kumpa ndugu yangu pesa kila wakati, lakini nitakapompatia Emily nguvu ya kwenda shule na kusoma vizuri, maana yake ni kwamba hata vitu vingine vitaenda vizuri. Na yeye sasa huko shuleni awe anasoma, sio tena anaenda shuleni anaenda kuzunguka, haitokuwa ni kitu kizuri. Lakini pia nikwambie kitu kimoja baba, unajua nadhani huu ni wakati wa kuwa mkweli kwa Emily kwamba unamsomesha kwa malengo gani. Nimemtizama sana Emily, lakini sioni kama akiwa na moyo wa kuweza kusoma. Hebu mwangalie, zungumza naye hata katika simu, mkumbushe familia yao ikoje na kwa nini unamsaidia. Kwa kweli umenipatia wazo mwanangu.
Bado wewe nakwambia, bado wewe kuondoka huku nyumbani kwetu, kwa sababu nishakuchoka. Nimekuchoka Hana. Kila siku matukio nyumbani kwetu, mamangu hakai kwa amani kwa sababu yenu. Nyinyi kina nani? Nyinyi kina nani? Nyumba kajenga baba yangu, lakini ndugu kibao. Mnatoka wapi nyinyi? Tungekuwa masikini nyinyi mngekuja. Mwenzako huyo kaaga majeshi, alikuja kwa mbwembwe zote kama kaaga mtaani kwao. Sasa hivi anarudi kule alikotoka. Unajua Kuzo, ngoja nikwambie kitu kimoja Kuzo. Kama Kuzo unanisubiria mimi niweze kuondoka hapa Kuzo, mimi mwenzako siondoki. Kwa taarifa yako mimi mniweke hata nini nakwambia. Hata mkaniulie pale hospitali mninyonge, mimi siondoki. Na roho ngumu kama paka.
Wanasema na roho 12, achana na 7. Hivi wewe Kuzo wewe, nyinyi ingekuwa kama sio ndugu nyinyi mngekaa kwa furaha nyinyi. Mama yako mwenyewe ana kijicho, yani ana kijicho pembe, ana karoka ubaya. Yaani kila wakati kakasirika, utasema vile kaenda kwenye haja, hiyo haja ikawa ngumu tena, ndo haitoki tena, inamsumbua.
Wewe unajikuta mjanja, si ndio? Humjui mama yangu vizuri. Kama ameweza kumuondoa kile kisiki cha mpingo, wewe nani wewe? Tena we ndugu yake, ndugu upande wa mama, utajuta nakwambia. Alafu nishakwambia mie sio kuzo wako. Ria, siwezi kuwa na kuzo kama wewe. Sio kwa sababu umeanza kuvaa nguo hizo za 200 300 za kumechisha, unanua mnadani huko unafikiri kwamba unaniweza. Mi nguo zangu za bei, nguo zangu brand. Upo? Nishakwambia chaneni na familia yetu, nendeni kwenu. Sisi tuna furaha tukikaa sisi tu katika nyumba yetu.
Kama kweli Kuzo mngekuwa na furaha, mbona hata kwenye kazi ufanyi? Yaani mimi mmenigeuza mfanya kazi. Nikiondoka hapa nani anafanya kazi? Baba yako anakuja kujikunja na ule uzee ndugu yangu si atavunjika mifupa. Ama kaka yako jamani, mwenyewe kashavaa miwani yule, hata kuona vizuri haoni. Ama wewe unayejidai Selai Queen, Selai Queen ambaye hana vifaa. Sikiliza nikwambie Kuzo, usinione mimi kama mjinga mjinga hivi. Mimi najielewa Kuzo. Kuzo, nakwambia wewe utakufa, utatoa macho wewe kama kibwengo majicho. Shauri yako nakwambia tena.
Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho mimi kuweza kunitukana. La sivyo utaishi katika hii nyumba kwa shida zaidi kuanzia sasa.
Kuzo, niishi kwa shida gani? Hizi shida zenyewe nishazipitia mpaka nimekomaa. Na hisi sasa hivi yani nimekomaa tena nikakomaa tena. Kuzo, mimi sijafanya kitu chochote. Mimi nimekwambia tu.
Hey, Mama Mangare. Hey, jamani Mama Mangare. Leo neema ya Mungu imetutembelea. Yaani na asubuhi asubuhi. Yaani nimefungua. Si watu wengine walikuwa hawajafungua. Kumbe nimegundua hapa ni kuwahi asubuhi ili tuweze kuuza haraka haraka. Nimeuza Mama Mangare. Leo nimeshika mapesa, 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 mapesa. Yaani mapesa yanafururika. Mama Mangare, yaani nikapata hadi tabasamu. Unakumbuka mimi nilikuambia kwamba tumwagie mna maji ya baraka huku dukani. Wewe ukawa unakataa unakataa na huku na kule. Mimi si nikamwaga yale maji ya baraka. Yaani neema zimefumuka.
Hebu niambie kitu kinachoeleweka. Mama Mangare, neema zimefurika. Neema zimefurika, unakuja kuniambia kama siku zile una 2000. Sasa 2000 ni pesa. Tutanunua vifaa gani huku dukani? Hebu niambie, ni nini ambacho kinachoendelea? Sio neema zimefurika alafu umekaa tu hapo. Niambie kwamba Mama Mangare nimeuza kitu fulani, niweze kujua hicho kitu unachokiongelea ni kitu chenye kueleweka ama ni upuzi mtupu. Kwa sababu na wewe naona nimeweka tu kibwengo hapo, kimekaa kinatoa tu macho, kinatoa macho huku na kule.
Mama, 2000 ni hela. 2000 si hela. Leo nimeuza 200,000.
Umeuza 200,000? Hiyo 200,000 ni nani amekuja kununua? Yesu na Maria na Yosefu. Kweli 200,000? Hivi 200,000 ukashika?
He, mama, ni 200,000. Nimeuza mchele ule wote ukaisha. Nimeuza sukari, nimeuza mafuta, nikauza Blue Band, dawa ya chooni, dawa ya kuogea. 200,000. Mama, yaani nimejitahidi kuuza leo. Hey, nikasema Mama Mangare akiamka huko leo lazima aje apige na vigelegele. Hatujashika pesa siku nyingi, tena pesa nyingi hatujashika. Leo tumeshika.
Asante, asante sana Mwenyezi Mungu. Asante Akida. Yaani hapa nilikuwa nimekuja na mawazo, lakini angalau umenipa amani ya moyo. Niseme tu hivi, nilikuwa najiuliza leo itakuwaje tena, lakini hebu angalia, Mungu ametenda. Kumbe ile minyunyuzi nyunyuzi ya mafuta ambayo nilikuwa nakugombeza imefanya kazi. Sasa utanipa hiyo 200,000. Pesa utakayouza utachukua hapo shilingi 10,000.
10,000. Asante mama. Mama Mangare, asante. Yaani nitapiga kelele hadi nipande juu ya chupa.
Naona sasa tokea uwajue madosi, yaani hata kumsalimia Basil ambaye alikuwa ni mfuasi mkubwa kwako na aliyekuleta hapa kwa kukushika mkono, hauna huo muda tena, wala upoteze muda wako. Eti mape watu wakishaletwa vibwa vikifungwa siku mbili tatu, vikishazoea njia, huwa vinafanya kazi yake wenyewe, havijali tena ni nini ambacho kinachoendelea kwa watu, huwa ni wao wenyewe.
Bazili, acha maneno kama mtoto wa kike.
Tayari nimeshaongea na bosi na kumwelezea kile chote ulichotaka kumwelezea. Imebidi nijiwahi, kwa sababu leo na kesho kutwa msije mkasema kwamba mmemwajiri msichana anaenda kujiuza na kuja kuwapikia. Kazi hiyo nilishaacha kitambo. Alafu Basil, we mtu mzima, nilitegemea kwa upara uliokuwa nao uwe na busara, lakini kumbe watu wengine wanabeba upara kama makovu tu. Hakuna busara, hakuna kitu chochote. Umekaa unanisakama mtoto wa kike kila wakati unanisakama.
Sasa naona umeanza kunitukana baada ya kuwa karibu na bosi. Kweli mimi nimebeba makovu? He, mape wewe. Unasahau haraka we binti. Unasahau haraka sana yani. Mimi na wewe nani amebeba makovu? Ha? Umezichezea sehemu zako mpaka zimekuwa makovu. Sasa unakuja kunitukana mimi mtu mzima ambaye nimekutoa kwenye kupata makovu zaidi. Una akili timamu wewe?
Ujue ukiendelea hivi nitaenda kumwambia bosi vitu ambavyo unavyosema. Makovu. Hii ni sehemu niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu na uwezo wa kuitumia vyovyote ninavyovitaka. Hakuna mtu yeyote wa kunipangia. Umenisikia wewe Basil? Wewe ni kama tu nimekukuta ni bosi wangu. Huna chochote ambacho kinachohusiana na mimi. Achana na mimi, kaa mbali na mimi, kwa sababu angalia, badala ya kuniharibia mimi kazi, ukaharibikiwa wewe na kazi.
Huwezi kunitisha. Huyo bosi ananitegemea kwa kila kitu. Hawezi kusema chochote. Basil is everything katika hii kampuni. Unanisikia wewe mbweha?
Nadhani napoteza tu muda wangu wa bure na wewe. Wacha niondoke.
Aya, naona sasa Komradi Kipepe. Sasa umeamua kubeba kibegi. Wapi na kibegi saizi asubuhi na mapema yote hii?
Alafu we baba, mtu akikuona anaweza kafikiri mtu anayejielewa sana, kumbe mjinga tu, uko kama mzimu wa kale. Mtu hawezi kuchoka kimya kimya mpaka uweze kumwongelesha. We nani bwana? Ka umetumwa. Una shida gani we mzee? Si uendelee na mambo yako eh? Yaani umekaa kabisa hapo, yani unaanza kunisema mie na kibegi. We kinakuhusu nini? Unataka uingie ndani ya kibegi? Mtu mzima ovyo, mwangalie vile kichwa chake, utasema chapati ambayo imeundwa vibaya. Ilitaka kutengenezwa andazi, lakini bahati mbaya ikaanguka chapati.
Wacha kuniletea hasira za kufukuzwa wewe. Sikukufukuza mimi. Najua kabisa hizo hasira ulizokuwa nazo ni za kufukuzwa huko ndani. Ni kweli nina kichwa kama chapati ama jongoo. Jongoo ulishawahi kuona kichwa chake? Naweza kuniita vyovyote. Lakini unapokuja hapa si nilikwambia wewe unakuja jehanamu, Sodoma na Gomora. Sasa jua limekuwakia, kivuli umekikosa na umeamua kubeba kabegi kako, sasa unaondoka. Safari njema we, wasalimie huko unakoenda.
Mwanga mkubwa wewe, mwangalie vile sura mbovu ile, utasema umekanyagwa na gari. Vipi we mzee? Tena nikome, nitue mzee, nitue, niache kabisa. Endelea na mambo yako, manake unaonekana we umbea ndio uliokuleta hapa. Kazi ya getini na umbea ndo kazi unazoziweza vizuri. Kichwa kile utasema gurudumu lililopasuka vibaya. Una haya wewe, hujui vibaya. Mwangalia, mtazame sura yake.